Mheshimiwa Maimuna, jiandae Mheshimiwa Londo, jiandae Dr. Kaijage.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi leo kuchangia kwenye idara yetu ya utumishi na utawala bora. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya uzima, na wenzangu wote tuliomo humu ndani tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa sababu ametupa uzima kwa siku ya leo. Pia napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa anayofanya katika nchi yetu. Miradi mingi ambayo anaifanya inaonekana, kazi kubwa anazozifanya zinaonekana. Tunatakiwa tumpongeze sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pia niwapongeze waziri wa utumishi, naibu waziri na jopo lako lote la utumishi kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na kwa kutuletea bajeti nzuri inayoonyesha mwanga kama itatekelezwa vizuri kwa watumishi wetu wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina masuala machache kidogo. Swala langu la kwanza ni malipo ya wastaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaongelea hili swala kwa huzuni kubwa, kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu kuna watumishi wengi wametumikia serikali yetu tukufu kwa weledi mkubwa, wamefanya kazi vizuri sana, lakini wamestaafu, wametupwa mpaka leo hawajapata haki zao. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana. Mimi nina baadhi ya watu na nina evidence za kutosha. Nina mtu wa kwanza hapa alikuwa ni dereva wa chuo cha ualimu Nachingwea, anaitwa Hamisi Mnali. Huyu baba amefanya kazi yake vizuri, amestaafu mwaka 2009. Jamani, mtu amestaafu mwaka 2009 mpaka leo hajapata mafao yake. Hebu tuangalie, utu upo kweli hapo? Hii hali ukitaka iume, hebu jaribu kuirudisha vidole mikononi kwako wewe. Wewe ufanye kazi, utumikie, alafu umalize utumishi wako mwaka 2009 mpaka leo hujapata mafao yako. Jamani, tunakwenda wapi? Mama yetu Samia Suluhu anafanya kazi kubwa sana, inaonekana, na viongozi wetu wakubwa wanafanya kazi kubwa sana, lakini kuna watu huku chini wanamwangusha. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani kabisa. Huyu baba nina mfano mingi, hata waziri tutaonana tukimaliza hapa na naibu waziri, lakini huyu baba amestaafu 2009, amezungushwa na nina evidence barua zake zote hapa alizoandika utumishi, akaambiwa si leta si nini, akapeleka mpaka baadaye akaamua kuandika barua ya kulalamika. Ikarudi barua nyingine kule kwenye chuo cha ualimu Nachingwea. Huyu mtu afuatiliwe, alafu warudishe majibu imefikia wapi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pamoja na hayo aliyoyafanya huyu baba, mpaka leo mimi naongea na ili bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 mwezi wa 4 2024, huyu baba hajapata mafao yake. Hii ni haki kweli? Tunakwama wapi serikali yetu ya Tanzania? Tunawafanyia nini wananchi wetu? Huyu baba mshahara wake ulikuwa ni mdogo tu, ni dereva wa chuo cha ualimu Nachingwea, lakini mpaka leo hajapata haki yake. Amefuatilia, amefuatilia, amemaliza, amekopa hela kwa watu, amehangaika, aliwatumia mpaka wabunge na barua ziko humu ndani. Kitu cha kushangaza, hajapata haki yake. Apate wapi? Na huyu ni Mtanzania halali. Ninaomba, dokumenti ninazo. Waziri, naibu waziri, nikitoka hapa naomba tuonane, tufuatilie swala la huyu baba apate haki yake, na wengine wengi nitakupa evidence zao. Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha sana na inaumiza sana. Nitaleta hizi barua na vithibitisho na mambo mengine huko kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la kuhakiki watumishi mkoani. Hili swala nilishaliongelea kwenye bunge lililopita na nikauliza swali. Mheshimiwa Spika, unapostaafu uchumi unakuwa umerudi chini, umri unakuwa umesogea, nguvu huna.
Kwa nini tusiwafuate hao watu kwenda kuhakiki kule kila mwaka? Nilijibiwa kwamba wanaenda kuwafuata wilayani, hawajaanza hicho kitu. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika, hilo swala ninawaamini sana viongozi, waziri na manaibu mliopo kwenye wizara hii, naomba mlishughulikie hilo, watu waende wakahakikiwe huko. Hawana uwezo wa kutoka hivi. Umtoe mtu Kilimarondo au umtoe mtu Liwale aende akahakikiwe Lindi. Hivi jamani, mnajua kilomita zilizopo? Mnajua nauli ni kiasi gani? Kwa kweli hatuwatendei haki ndugu zetu, kwa sababu na sisi pia ni wastaafu tujao tutakao kuja hapo mbele. Wengine tulikuwa watumishi wa umma, hii hali tunaijua. Tunaomba kuhakikiwa kusiwe mikoani, tuwafate hawa watu. Ni bora ukamlipa mtendaji wako akaenda kuwafata hawa watu kwenye kila wilaya akahakiki, ili kuwasaidia hawa watu. Watu wazima, maradhi yako mengi, uwezo wa kifedha hamna, leo wakahakikie mkoani, hatuwatendei haki. Naomba hii ibadilishwe. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la ajira. Hili swala la ajira ndio kizungumkuti kabisa, yani. Tuseme ule ukweli. Wabunge wenzangu wameshaongelea hapa. Unawaita watu wanatoka Liwale, wanatoka huko, wanakuja kwenye kufanya interview Dodoma. Anakuja hapa, mzazi wake hali yenyewe ya maisha ni ngumu. Wanakopa hela huko, wanakuja hapa wanakaa hata wiki kwenye hoteli. Hebu tuifikirie hii kwa kweli. Inaleta msingi kweli? Naomba tubadilishe. Ili swala la ajira sasa hivi iliwe linafanyika kiwilaya. Tena ikiwezekana tunaomba na mgawanyo wa kiwilaya. Tunaomba ajira zitoke, kwa sababu inafanyika kwenye system, tugawane kiwilaya ili na wilaya nyingine zisikose. Inaonekana kuna wilaya nyingine wanapata watumishi wengi, wilaya nyingine hawapati. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala lingine linaniumiza sana kichwa na evidence pia ninazo. Kuna mabaadhi ya askari polisi walifukuzwa kazi kwa uonevu. Nina evidence popote nitakaposimama na nitawaita na wenyewe. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, ninaomba tufuatilie hilo swala. Mmoja alikuwa ni polisi anafanya kazi Kigamboni, kitengo cha anti-robbery. Mmoja alikuwa anafanya kazi Central pale kwenye kitengo cha wale maraida, wale waendesha pikipiki wale. Mheshimiwa Spika, siku moja akiwa kazini usiku walikamata madawa ya kulevya. Ni siku nyingi kidogo, mwaka 2013. Walipokamata madawa ya kulevya na gari kabisa, wakaamua kuongea kwenye zile simu zao, kutoa taarifa makao makuu. Kuna gari tumekamata na ina madawa ya kulevya. Kwa uhakika kabisa, kwa uaminifu kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, wamejipalia makaa. Walipofanya, siwezi kuthibitisha kwamba zile dawa zilikuwa za wakubwa, naomba mnikoti. Inawezekana zilikuwa dawa za madawa ya wakubwa au madawa ya watu wenye pesa sana. Mheshimiwa Spika, hali ilikuwa mbaya kwao. Kilichofuatia, waligeuziwa kesi, wakabambikiwa kesi za ajabu. Baada ya siku mbili tatu walienda kukamatwa, wakawekewa kesi ya kwanza wameiba kwa Wachina. Kesi ya pili wameiba baa. Mheshimiwa Naibu Spika, mtu amekamata madawa ya kulevya, ameokoa vijana wetu ambao wanaharibika na madawa ya kulevya, leo wanakuja kubambikiwa kesi kubwa kama hizo. Inasikitisha sana Naibu Spika. Kilichofuatia, kesi imeenda mpaka mwaka 2016 ikaonekana hawana hatia, wenye hatia wakakamatwa wakafungwa. Kibaya zaidi, baada ya kesi kuisha, wale walianza kuandika barua ili waweze kupata haki zao, stahiki zao. Wapewe stahiki zao za miaka yote ambao walikuwa wako ndani, wamewekwa ndani na kurudishwa kazini. Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha. Wamepigwa danadana. Kibaya zaidi, kuna baadhi ya watu wakaanza kufanya mtaji wao wa kuwachukulia hela ya kuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha. Watu wamejitolea kutetea taifa letu.
Taarifa.
Leo hii ndio wanaambiwa wao wamefanya
Mheshimiwa
Taarifa,
yale madhambi ya ajabu.
Patan, muda wako umekwisha, kaa chini.
Mnaunga mkono hoja, lakini naomba hizi kesi ambazo ninazo hapa, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, ni kuone hao watu wasaidie, warudishwe kazini, walipwe na haki zao za msingi.
Mheshimiwa Patan, utaratibu kama una mengine ya ziada unaandika kwa waziri.
Spika, nimekusikia.